Tunaendelea na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Indahagchen imeingizwa katika mpango wa kufikisha huduma ya mawasiliano kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali, ambapo vijiji vitakavyonufaika ni Indadubu, Mikoa na Indahagchen yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itafanya tathmini katika maeneo mapya yaliyowasilishwa na Mheshimiwa mbunge ambayo ni pamoja na Tumati Juu, Kalodaginwe, Gidudagawa, Kamtananati na Mikoa ili kubaini changamoto za huduma ya mawasiliano zilizopo.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri, naomba niweke kumbukumbu sawa ya majina haya. Miko, Girudagau, Kamtananat, Endagichan. Swali langu la nyongeza, je, ni lini sasa minara hii unakwenda kuijenga hasa vijiji tulivyotaja na Endagichan? Swali la pili, kwa kuwa umefika jimbo la Mbulu vijijini na wewe mwenyewe umeona kabisa, nadhani hakuna sababu ya kufanya tathmini kwa kuwa umefika mwenyewe na minara haipo katika vijiji nilivyovitaja na iko mbalimbali. Je, ni lini sasa unaweka kwenye mpango huu unaokuja ili vijiji hivi vikapata mawasiliano?
Mheshimiwa Flatei ameweka sawa, lakini sio rahisi kila mtu kutamka hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, endelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza nakubaliana na namna ambavyo amesahihisha majina, namna anavyoyatamka, lakini pia nakubaliana na hali halisi ya changamoto ya mawasiliano katika jimbo la Mbulu Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifanya ziara na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake na tulipita maeneo mengi. Maeneo mengi yalikuwa na changamoto ya mawasiliano, lakini ukubwa wa tatizo tumeupunguza. Mheshimiwa Rais amekubali kutoa fedha kwa ajili ya kupeleka huduma ya mawasiliano katika kata zifuatazo. Kata ya Indakcheni yenyewe ambapo tumepata mtoa huduma wa Airtel, lakini pia kuna Eshkesh ambao tumepata pia Airtel, kuna Getele ambayo imepata Tigo, kuna Maskaloda wamepata TTCL, ya Eda Ampa na Eda Chini wote wamepata Halotel na TTCL. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kupunguza ukubwa wa tatizo la changamoto ya mawasiliano ndani ya jimbo la Mbulu Vijijini. Hivyo tunaamini kwamba awamu ijayo vijiji ambavyo tumesema tutavifanyia tathmini vitakapokamilika tutafikisha huduma ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Yahya Masai.